7, 6, 5, 4, 3, 2.
Jessica, Jessica. Unaenda wapi?
Chooni.
Usikawi sana dola moja fika.
Haya, sijali.
Sana.
Sasa mimi mmeshakaa muda mrefu sana. Sasa John, hivi unafikiriaje kwani kuoana sasa? Wewe muoe sasa mpeleke au kwako.
Hayo hayasumbui tena, tushaongea sana. Tutapata kuja kumalizia tu.
Mie jeudi nitaondoka na nikiondoka bazee batanifata.
Watakufa.
Na mie tena ndomo nitabapokea.
Shemu.
Muongo mmoja shemeji, huyo mmoja rafiki yako huyo.
Kwa hiyo unataka niangusha mbele ya rafiki yangu.
Hapo ndo sasa unataka sasa kuzingua shemeji, lakini zawadi zote ambazo nimeshaga kukuletea yale mapromise, sasa unatakaje kumzingua?
Si hatari.
Lakini poa baba, ona mimi nataka kwanza kuwaacha, maana tumeongea mengi sana, lakini wewe nao hutaki kumaliza story bwana, mimi na sifa zangu bwana.
Yeah, ila shida tunamalizia malizia afu ndo tuje twende.
Ndio vile.
Peti, unatoka wapi?
Papi ule pete shazoea sana.
Unatoka chooni?
Ah.
Kule ndo chooni.
Huko si chooni profe.
Peti, unanitania? Unaitania? Ulikuwa na nani kule?
Hakuna mtu profe, nilikuwa tu mimi mwenyewe.
Unaona kila ule Peti.
Ule pete anakuwa mumbafu sana ule pete.
Ni kweli unatoka chooni?
Nilikuwa mimi mwenyewe profe.
Twende kule tuangalie. Twende tuone ulikuwa na nani kule.
Kwamba nilikuwa mimi mwenyewe.
Twende kule bwana, ushazoea sana. Twende. Hapa ni banani? Hapa ni banani? Wewe si ulisema ulikuwa mwenyewe? Sasa hapa ni banani?
Nilikuwa mwenyewe tu profe.
Unaona akili yako? Eh?
Mimi sikuwa na mtu profe.
Mimi simekuuliza kule ulikuwa na nani?
Labda walikuwa tu wao wenyewe tu pale, lakini mimi sikuwaona.
Hapana, nilikuwa watu watatu bwana. Sasa wewe tutaonana wewe.
Mimi nilikuwa zangu tu chooni profe.
Twende huku tutaonana. Eba, unaona kila huyu mtoto? Walikuwa watatu. Huyo pete anakuwa mbavu sana. Nikwambie, unaona kila yako?
Hujaumia?
Aha, afu wewe.
Yaani mimi chuku chuku niumie. Sio hapa kwenye fence. Yaani bati yangu ni uniform tu.
Tatizo lako mzee, mimi mwenyewe.
Afu si mimi ndo nimekusaidia. Njoo huko ba. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie.
Jessica siku hizi amebadilika sana, ni kwa nini?
Hata sijui alichana ananiaga pete ameenda chooni. Nishatafuta choo zote sijamuona.
Jessica labda ashaanza kunani kufatwa na wanaume.
Lakini Jessica hapana. Jessica.
Sasa uko unambishabishia Jessica aje?
Jinsi Jessica anavyomfahamu mimi hapana.
Jessica amebadilika sana, inawezekana ameshaanza kutongozwa.
Ni kweli.
Inaweza kuwa lakini hapana. Jessica
Jessica mara aje shule, mara asije. Naona tu hivyo, ashaanza kujihusisha na wanaume sana Jessica.
Yaani Jessica hata mkimwambia kitu hataki hata kuwasikiliza. Yaani Jessica aishabadilika.
Utakubali?
Eh.
Utakubali kweli?
Nikatalie nini?
Mimi Morogoro kule kuna nyumba ambayo babangu amenijengea. Sasa alikuwa anahitaji nioe na mimi kwa pendelea nikuoe wewe.
Kweli. Nitafurahi sana. Twende tu sasa hivi mbona.
Sasa vipi kuhusu shule?
Shule bwana, achana nayo.
Ushafika kwenye lami wewe.
Bado.
Ananisa karubu. Utakuwa unavimba vimba mama. Kweli kabisa.
Kweli.
Nikiangalia shule, yaani mimi sipendi masomo, yaani mimi haraka haraka nataka nikuoe.
Oh.
Kwa giza nimekubali ni vizuri.
Yes, kwani mnashangaa nini?
Wewe.
Yes, hivi ni wewe ama naota?
Kwani unaona hapa kuna ndoto? Unaona live bila chenga.
Jessica, hapa ndo chooni.
Eh.
Lakini Jessica, tangu lini unaanza na wanaume chini ya mti?
Unaona ni tokea lini? Si leo. Na ni kawaida yangu.
Jessica, soma kwanza, mapenzi baadaye. Upo unasikia kaka anavyokuhangaikia wewe. Jessica.
Soma kwanza. Mapenzi na elimu ni vitu viwili tofauti sana, tena haviendani. Soma kwanza, mapenzi baadaye.
Jessica, unatujibu maneno ya kejeli kama nayo. Tunakushauria kwa faida yako mwenyewe. Jessica, elimu ni muhimu kwetu sisi wasichana. Weka akili yako shuleni kwanza, mengine yote baadaye. Jessica.
Kama unaona elimu ni muhimu kwako, endeleza wewe na familia yako, na mimi pia elimu yangu hapa ni muhimu kwangu.
Hivyo Jessica, mbona kwa mpumbavu kiasi hicho? Kisa mvulana kama huyu tu anakupotosha eti na wewe unampenda. Hivi angalia shule yako inaweza kukufikisha mbele. Eh? Wewe unaangalia tu yeye sio ndo shule yangu. Shule yako kitu gani? Wewe anakupa elimu. Hivyo wewe, uliwaza nini kumpenda?
Acha kusema na mimi maana
Acha kuwa mpuuzi wewe kijana. Alafu Jessica sikia kwambie. Wewe soma, angalia maisha yako ya baadaye Jessica. Mbona kwa hivyo?
Hivi nikiharibikiwa mimi nini na wauma? Hivi jiangalie, sikupigi mangumi ya kila rangi.
Eh?
hivi unachokiongea hapo ni kweli ama
Jiangalie
Wewe kijana afu jiangalie. Unasikia? Huyu kama dadangu. Unasikia wewe?
dada yako mpenzi wangu kwa wewe nakuuma?
hivi Pablo, jiangalie kuanzia juu mpaka chini, unalingana level na huyu.
Kwani wewe ana kitu gani?
Muulize.
Eh, atakupa nini?
Wewe hapo mfano wa mfalme.
Aish, mfalme.
Queen wangu huyo hapo.
Wewe kijana. Kwa nini unamlagai mwanamke?
Simlagai, ni maneno yako.
Wewe, sikia nikwambie, huyu hakupeleki kokote. Huyu yaani anakudanganya tu. Jessica.
Kajinga tu.
Uko na maneno yako utatukumbuka. Sisi tunaondoka. Twendeni.
Mmetumwa.
Sawa, tumetumwa. Ila utatukumbuka wewe.
Machizi, nendeni. Joni, mbona hivyo?
Amna, nipo sawa tusema Wameniharibia mdi yangu.
Puuzia tu.
Basi sioni kama tena tutakaa hapa, naomba tuende tu.
Haya, twende.
Nalembie yo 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 oh ah. Ngai na baye yo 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 oh. Hey. Viazi navyo vinakawia kuiva na muda unaenda huu. Moto. Ay ay ay. Ah ah. Jessica naye amekaa amesha kupika pika. Amesha kupika pika haya. Stori za nayo. Amekaa wa shule. Oko kangai na baye oh. Hai. Amekaa.
Kaka, shikamoo.
Oh, karibu, karibu dada. Karibu. Mambo. Karibu kwetu kiti. Kiti kaka. Karibu. Subiri nikoke moto eh? Viazi napika viazi dada. Jessica hajafika. Ndio vizuri hivyo kila siku shule, kila siku shule. Kwa sababu kwenye maisha sijui kama wakati huu matokeo yatakuwa mabaya.
Atakuwa mazuri.
Ah, okay, ndio vizuri kwa sababu na imani kabisa. Wakati huu matokeo yakiwa mazuri tu, mtafurahi wenyewe tu. Mtaona jinsi kitu gani ambacho mtakachofanya kwa sababu yenu. Subiri viazi viive kisha uende nyumbani. Unajua dadangu, someni kwa sababu haya maisha yanahangaika hivi kwa sababu yenu. Na mkishasoma tu mnaweza mkanitoa kwenye maisha yao. Kila siku na shughuli. Angalia, ile shoka naanza kulinoa kuanza kama saa 8, saa 9 vile hadi muda huu bado, kwa sababu nahitaji liwe makali kwa sababu kesho niingie shamba na mtakie nitoa aibu kwa hili. Someni masista wangu. Oh.
Sawa kaka, nitashukuru sana.
Ndio.
Lakini kaka, Jessica bado hajafika.
Ndio. Jessica? Inamaanisha mkija naye? Msinitanie lakini. Hawa wamejificha vikotani huko. Jessica! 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 Jessica!
Hayupo kaka. Kaka hayupo. Hebu kaa nikuelezee sasa jinsi ilivyokuwa.
Ah! Ah! Msinilete mitani yenu hapa.
Hapana kaka, sio utani.
Eh.
Sisi tulipokuwa shuleni, bado tunaingia tu. Jessica kanyaga tena ameenda chooni. Tukakaa mpaka saa kutoka. Kumkuta amesimama chini ya mti na mvulana. Yaani Jessica nishangaza sana kabisa kaka. Yaani sikutarajia kama naweza mkuta Jessica chini ya mti na mvulana. Yaani nishangaa kweli. Alafu tena anijibu acha tu kaka.
Jessica dadangu ambaye anakaa naye nyumba moja. Jessica au Jessica? Jessica mama mnaenda naye shule kila siku kila siku. Jessica wewe mnakutana naye chini ya mti.
Ndio kaka, wewe rafiki yangu huyo. Yaani kiwa kaka nimeshanganikiwa. Yaani sijui kama yaani nimeshangaa sana sana kumwona. Yaani Jessica amenishangaza sana leo kabisa. So kaka mimi naenda. Kaka, mimi naenda.
Oh. Sawa sawa. Sawa sawa. Utamwambia mama mka wake nitaleta wiki ijayo.
Sawa kaka, kuna shida.
Sawa.
Kaka shika.
Maraba. Jessica, njoo hapa.
Bo.
Hivi Jessica, mimi nani yako?
Kakaangu.
Jessica, kwenye tumbo ya baba na mama tumezaliwa wawili tu. Na wakati baba na mama walipofariki, ulibaki una miaka 4. Nikaamua nichukue maamuzi ya kulea wewe. Hata sasa hivi nikaamua niache kusoma ili nikulee wewe dadangu. Leo nimefanya vyote mpaka nimeacha kusoma kwa ajili yako. Nahangaika kwa ajili yako. Naenda porini kwa ajili yako ili wewe usome. Natamani siku kesho kutwa uje kuwe rais, uje kuwe mwalimu mkuu, naibu. Sasa vyote hivyo napenda usome dadangu, ili uje unitoe kwenye maisha haya ya porini kila siku, kunoa hivi kila siku, kukata mkaa kila siku.
Sasa kaka, kwa nini unaongea yote? Kwani kuna nini?
Jessica, natamani tu nikuulize swali moja tu kwa sababu nanungunika. Pale chini ya mti ulikuwa unafanya nini?
Mimi? Kaka, wala uliona mwingine, hapana mimi.
Kwani wewe sio Jessica mtu ambaye ninaishi naye humu ndani?
Mimi ndio bado natoka shuleni kaka. Mimi nilikuwa chini ya mti wapi kaka?
Kwani yule Happy anaweza kaniongopea mimi wakati mnaenda naye shuleni, mnatoka naye shuleni pamoja? Anaweza kaniongopea mimi?
Ndio wale marafiki wanafiki ambao nakwambia kaka. Yeye ndio alikuwa na mwanaume chini ya mti, nikamwambia nitaenda kumchongea kwa mama, ndio maana alikuja kunichongea mimi.
Hivi Happy ana ujasiri gani wa kuja mnaenda naye shuleni pamoja, mnarudi naye shuleni pamoja, tena leo una ujasiri gani wa kuja kuniongopea mimi kama kakako? Tunataka kuzoeana. Mimi nahitaji usome. Sasa leo unaanza mix mapenzi na shule. Wapi na wapi?
Kaka, yani mimi kama ni shule naenda narudi, yani kila siku kaka mimi nasoma. Kama utafuatana na Epi na maneno ya Epi kaka. Aya, kwani tena unisamini mimi dada yako naamua kumsamini Epi kaka. Aya, basi ni sawa.
Wewe Jessica. Rudi huko Jessica. Wewe Jessica. Ai. Hivi kwa nini watoto wanataka kuchanganya mapenzi na shule? Mimi namwambia nahangaika kwa sababu yake ili asome. Leo anaanza kia kuniambia mambo mengine yasiyokuwa na muhimu. Wewe Jessica. Wewe Jessica. Wewe Jessica.
Yaani leo ni siku nzuri kabisa. Yaani kumbe Jumapili ndio inakuwa ni siku nzuri ya mtu na mpenzi wake. Yaani leo tumeenjoy, tumeshinda na wewe kuanzia asubuhi hadi hivi imekuwa saa 7 hivi.
Hai.
Siku nzuri sana, yaani leo nimefurahi.
Kweli. Kweli eh?
Sasa
Mm.
kuna shida ambazo nataka nikueleze kidogo.
Mm.
Kuna jirani yangu mmoja kule, kuna pesa yake ambayo nilichukuaga ilikuwa ni 250,000.
Mm.
Kanibana njiani pale, yani kila siku ananizuia nisiende shule, mara sijui nini. Yaani ananisumbua kweli, ndio nilikuwa na shida hizo pesa unipe.
Kwa sababu ya 200,000 tu ndo akusumbua. Poa. Kwa hiyo hata usijali, nitakupa hizo hela.
Au kataagi so. So unaona hata na mavazi ambayo nimevalia.
Mm.
Mi kabisa kukutana na wewe napashwa nivae mavazi kama na haya.
Mbona uko poa tu?
Mimi sijajiona kama niko poa, nilikuwa shida nyingine ya 500,000 ili nikanunue mavazi bana.
Poa, wala usijali, nitakupa tu.
Sasa wewe kila siku nikikombaga pesa unanipaga. Nilikuwa nataka nijue hizo pesa unazitoaga wapi?
Oh, hizo pesa. Ni mwenyewe tu na marafiki wengi ambao wako nje huko. Mm. Alafu kazi yangu mimi nakuwaga na posti.
Nilikuwa na post.
Mm.
Basi mimi nilikuwa nashangaa isije tokea siku moja niko natembea njiani sasa kama mimi.
Mm.
Nikasikia Anifa mwizi wewe unakimbiza Anifa mwizi. Hapo nategemea ikitokea hivyo na mimi nifanyeje?
Hapana. Kwani mimi naweza kazi ya kuiba?
Anifa mwizi, Anifa mwizi, na mimi naunganisha wanaanza John mwizi, John mwizi. Nakimbia mbio, ukishikwa na mimi nashikwa.
Kwani mimi naweza kazi ya kuiba?
Unaweza, so unaona wewe mwili wako mwepesi mwepesi mbio nakimbiaga sijui nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanashashana tu miguu twako tumekuasha nini mpaka uende nyumbani kwetu kaka? Nimeona Jessica chini ya mti na mvulana. Ehe.
Jessica, mimi ni rafiki yako, nataka mafanikio yako, sitaki uharibikiwe.
Unataka mafanikio yangu eh? Na ukome mpumbavu mjinga.
Wewe dada. Dada, samani. Happy. Happy. Kulikoni? Kulikoni? Kulikoni?
Jessica amenipiga.
Kafanyaje?
Nikisema nikutaka kukwambia.
Kwa sababu umekuja kumchongea ndo maana akakupiga.
Eh.
Huyu mtoto vipi? Kipi ambacho kimemkuta kwa sababu umekuja kumwambia huyu wapi huyu? Basi mama, basi, basi basi, basi. Acha twende ili subiri nitamuonyesha kama mimi ni nani nyumbani. Subiri nitamuonyesha, twende.